Yes, of course bana, mambo vipi, mambo riaje? Kama kaa, moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava right now ni mwanadada Zuhura Othman Sudi maarufu kama Zuchu kutoka WCB. Kama ambavyo nilikuwa nimekusogezea story yake mwanzoni kabisa kwamba msanii wa pekee ambaye anafanya vizuri sasa kwenye game ya Bongo Flava ni huyu mwanadada anatoka Tanzania Usubane. Ukija kuangalia namba zake kwenye mitandao, kwenye platform mbalimbali, amekuwa akifanya vizuri na mapokezi yake amekuwa ni makubwa kinomanoma. Sasa kabla tujapita na kuweza kufahamu mafanikio yake kwenye muziki wa Bongo Flava, basi nikukumbushe tu hapo chini kuna neno subscribe, liguse sasa ili tuweze kuondoka kwa pamoja, kisa kisha kuweza kujoin kwenye familia hii kubwa ya ulimwengu wa kiburudani. Wasanii wa kike wenye watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube, Zuchu nafasi ya kwanza. Ukitaja kwenye wasanii wenye ngoma ya si yani ngoma kwamba yani ngoma za msanii mmoja mmoja, yani single, yani kwamba solo artist, msanii na ngoma yake moja moja. Zuchu ana ngoma na watazamaji milioni 100, zaidi ya milioni 17 18 mpaka sasa hivi, lakini hakuna msanii mwenye ngoma ya watazamaji milioni 100 mpaka sasa kwenye upande wa game ya Bongo Flava kwa wasanii wa kike. Kwa hiyo hii inatengeneza utofauti wa yeye na wasanii wengine, lakini pia subscribers wake ni wengi pia kwenye mtandao wa YouTube zaidi ya milioni 4, na ukija kuangalia views wake zaidi ya bilioni 1, tofauti na wanawake wengine ambao wanafanya game ya Bongo Flava. Lakini pia ametumika kama kioo kwa wasanii ambao wanachipukia kwenye game na hata ambao wapo kwenye game wanatamani kufika kwenye mafanikio ambayo Zuchu amekuwa nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni moja kati ya pointi ambayo unaweza kuona kwamba inampa kila kitu yeye kuwa msanii bora au msanii ambaye anafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava. Lakini changamoto kubwa ambayo amekuwa akipitia zaidi ni mahusiano ambayo yanamforce au yanamtengeneza pamoja na Diamond Platnumz. So ni hii ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ikiwaface watu wawili, na wanapokuwa wanakutana basi na kwa moja kati ya story kubwa zaidi. Baada tu kuwa na issue hii bana, Mange Kimambi amekuwa akitoa baadhi ya story kwenye familia ya Diamond na kufichua siri ambazo tumekuwa tuzifahamu, na alituambia kwamba Zuchu ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa waking'ang'ania sana kwenye kuwa kwenye mahusiano na Diamond kwa sababu wanaamini ustaa ambao Diamond amekuwa nao ongeza kumsaidia, na hii ni ndoto ya kila mmoja, amekuwa akitamani kuweza kutoka kwenye mahusiano na mwanamuziki au mtu yoyote yule ambaye tayari na jina na umaarufu. Sijui kasumba hii inakumbwa na shida gani, lakini ndio hivyo, watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba kutoka na mastaa ndio imekuwa kitu kimoja ambacho ni favorite sana. Wewe unatamani pia kutoka na superstar yote? Niambie kwenye upande wa comment hapo chini niweze kujua kitu gani ambacho unaweza kutuambia. Sasa moja kati ya story ambayo inazidi kuchukua viral zaidi ni hii hapa ambayo nimekusogezea right now. Niambie tu kwenye sehemu ya comment hapo chini, je, una mtazamo gani na ushauri wako ni upi? Tajua nini ambacho cha kufanya. Subscribe.